SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Vijana wametakiwa kushikamana na maamrisho ya dini ya Kiislamu na kuacha yote yaliyokatazwa ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasia huo ameutoa Sheikh Ali Haji Bakari wakati akitoa elimu kwa vijana kuhusiana na mtazamo wa ulimwengu wa leo kwa mtazamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukumbi wa skuli ya maandalizi Saateni wilaya ya Mjini Unguja, hafla iliyoandaliwa na taasisi ya Falahi Islamic Development.
Leo malasfi shadid, jambo la kusikitisha, tumewekewa mitandao, tumeletewa katika nchi zetu kwamba eti wanaume na wanaume waoane, wanaume na wanaume waoane, jambo hata kwa mnyama halipo hilo. Mnyama yule ambaye tunajua mnyama Mwenyezi Mungu amemtoa akili, sijawahi kumshuhudia mimi eti jogoo amfukuza jogoo mwenzake ili ampande, sijawahi kumuona. Ukimuona jogoo amfukuza jogoo mwenzake, ujue ni wivu, anamlinda mkewe, sio amfukuza mpande. Lakini leo tumeletewa habari hiyo kwamba eti vijana leo, kijana wa kiume shab ambaye umezaliwa mtoto wa kiume, ukubali kuolewa na mwanamume mwenzako akufanye mtumishi. Hebu jiulize, hapa pana binadamu? Hata huyo mnyama halifanyi jambo hili. Lakini leo katika miji yetu yameingia mambo haya, na kweli vijana tukatumbukia huko kwa maslahi ya dunia tu. Kwa kuwa mtu ukilifanya lile jambo unaambiwa, bwana, nitakupa pikipiki, nitakupa Honda nzuri, nitakupa pesa. Tukakubali kupoteza utu wetu, tukakubali kupoteza haki zetu za utu kwa sababu ya maslahi ya dunia. Aliyakuwa jambo hili kaumu Luti waliangamizwa kwa sababu ya udhia huu. Kaumu Luti waliangamizwa, na leo madhambi haya tunayoyafanya ndio unaona gharika nyingi zinakuja humu mwetu, majanga mengi yanakuja yalikuwa hayapo, maradhi yasiyokuwa na tiba yanakuwepo kwa sababu ya majanga kama haya. Sisi ndiyo sababu tuliyoyaleta matatizo haya. Ndugu zangu, vijana wenzangu, tuamkeni. Umri wako Mungu aliokupa utakwenda kuulizwa nao, umeutumia vipi umri huo? Allah Allah, vijana wenzangu, dunia hii inapita. Tukumbuke tulikuwa nao wangapi? Huenda tulikuwa wengine tuna vijana wenzetu, rafiki yako ayupo sasa hivi. Jiulize, je, yule amekwenda mwenyewe? Ameyapenda yale? Na mimi niko safari ile ile. Cha umuhimu hapa ni kuiandaa hii safari. Ukishakwenda kule, umekwenda ndugu yangu, hurudi tena huku. Ukishapita ile safari, ile daraja ya kifo, ukishakwenda ndio umekwenda, hakuna kurudi. Sasa ikiwa umeuharibu ujana wako hapa duniani, tambua utapata maswali makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na utaulizwa yote ambayo umekuwa ukiyafanya. Na unapoulizwa, si kwa maana Mwenyezi Mungu hajui, la, anakuuliza utoe ushahidi mwenyewe.
Naye Shehe Bakiri Othman Ramadhan na Shehe Kasim Hassan kwa pamoja wakaendelea kuwaasa vijana kutumia vyema ujana wao katika mambo ya heri yanayompendeza Allah ili kupata radhi zake.
Lakini siku hiyo Allah anasema yauma taraunaha, Allah anasema siku mtaona hiyo siku ya kiyama hiyo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kile alichokibeba atakitupa. Ni siku nzito kiasi gani? Mama anyonyeshe mtoto alafu amchukue amtupe mwanawe, amuone hana faida. Ni siku nzito kiasi gani? Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu, hatujachelewa. Tutubieni kwa Mwenyezi Mungu, hatujachelewa. Matendo machafu tuyawache.
Mkubwa ilikuwa ni kuzungumzia kumtazama Muhammad katika maisha ya sasa kama mtume tunamuishi vipi. Kwa hivyo tumezungumza na vijana na tumewaelewesha kwamba mtazamo wa Uislamu kwa sasa unawahitaji wao kama vijana, kama nguvu kazi, Lakini pia mataifa yote yanahitaji vijana kwa ajili ya maendeleo. Huwezi kuzungumza kilimo pasina kuzungumza vijana, huwezi kuzungumza siasa pasina kuzungumza vijana, huwezi kuzungumza elimu pasina kuzungumza vijana. Kwa hiyo maendeleo yote kwa ujumla wake yanahitaji vijana. Tunashukuru Mungu wamepokea na wameahidi kwenda kuyafanyia kazi.
Nao vijana waliofika katika mkusanyiko huo wameahidi kuyachukua na kuyafanyia kazi waliopatiwa, na hapa wanaeleza.
Tumekuja hapa katika shughuli yetu ya leo, tuna furaha kubwa kupewa elimu hii vijana kama sisi ambao walikuwa tayari tushaanza kupotea, na tumepewa elimu nzuri, na tunaahidi yale tuliosomeshwa yote kwa siku ya leo tutafanya kazi vizuri. Na kwa hiyo tunashukuru sana walioandaa jambo hili, Allah abariki. Naomba vijana wenzangu kwamba walosikia tu hili jambo au waliokuwepo hapa ndani ya shughuli hii ya leo, naomba haya tulasikia tuwafanye kazi, na ni mambo mengi ambayo tumeyasikia na yamezungumzwa, ni kweli, ni reality ya tuliokuwa nayo katika maisha yetu, na tunaomba tuwafanye kazi na tuache yote yaliyozungumziwa ambayo hayatufai katika jamii yetu ya sasa.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.